Milioni 10 ni takataka kwangu.
Leo tumetembelea kanisa ya Apostle Nganga na tunadai shilingi milioni 10 ambazo kwake alisema milioni 10 ni takataka.
Naomba kwa heshima.
Ndio baada tu ya Pastor Nganga kusema milioni 10 ni takataka kwake na anaweza kapeana hata gari. Baada ya hivyo tu Geoffrey Musiria naye akafika na akasema yeye amekujia hizo takataka za milioni 10. Hebu sikia hapa vile mwenyewe akisema, sikia mwenyewe.
Niliona video anasema takataka ya 10 million. Mimi ndio nimesimamia takataka, ndio maana nimeikujia inisaidie tuweze.
Pastor Nganga amesema kuwa milioni 10 sio kitu kwake, hata milioni 5. Kama watu wa Illuminati wameshindwa kulipa, yeye hawezi shindwa kulipa. Na milioni 10 ni viatu tu peke yake, na hizo matakataka za milioni 10 wazikujie on Wednesday. Atapeana. Amesema hata hiyo ni kiatu yake moja. Sikia.
Kama watu wa Illuminati ndio wamekataa kulipa, sijui watu wa devil worshiper. Mimi sijakataa kulipa, shamba mmefunga, iko kotini. Sasa mimi usiniambie nimekataa kulipa. Na kama nimekataa, come on Wednesday. How much is that? Hiyo ni viatu tu. Nonsense.
Noma, hivyo ndo mambo iko manzee. Yaani milioni 10 ni takataka wakati mimi hata akinipea tu ka 100,100 tu manzee, mimi nitakuwa nimeomoka ile mbaya. Inaonekana kukua karibu na God kuna pesa manzee. Hata mimi nafaa nianze kukua pastor sasa. Kama milioni 10 ni takataka kwa pastor, hata hapo ndipo pale kuna pesa. Hata pia mimi nafaa kukua, Hata mimi nafaa kutrain kukua pastor. Hata mimi hiyo milioni 10 zikuwe takataka kwangu. Ama ni aje wadau? Fanyeni hivi, Mtafuteni Mungu muokoke. Milioni 10 itakuwa takataka kwenyu. Mmejua siri sasa? Nimewaambia siri sasa, mmejua. Mtafute God, milioni 10 itakuwa takataka kwenu. Sawa, next time.
Milioni 10 ni takataka kwangu. Hata milioni 5 ni takataka.